Kuna waganga wa tiba mbadala walioruhusiwa kwa mujibu wa sheria, sisi tunawatambua, na ndio maana tunataka kwamba waende watambulike, wanapewa leseni na vibali maalum. Lakini hawa lambalamba hawana vibali na hawakubaliki ndani ya dunia, ndani ya mkoa wa Songwe, hata kwa Mungu. Kwa sababu kazi ya lambalamba, anakuja hapa anakuwa kama ni mtabiri, anasema huyu marehemu aliyokufa leo hapa kauliwa na Bwana Omari Mgumba. Yaani mimi nina uwezo zaidi wa Mungu wa kuua watu. Kwa hiyo matokeo yake anapandikiza chuki katika jamii, badala jamii kujua kwamba huyu aliyefariki ametokana na Mungu, wanadhani kwamba yule, yani jirani yake au ndugu yake ndio amemloga au amemuua yule kwa imani za giza. Lakini la pili, hawa lambalamba wanawaaminisha watu kwamba wana uwezo wa kuwapa utajiri na kuwatengenezea hela kwa mtu akiua ndugu wake wa karibu au mtu kitu chochote, kitu ambacho hakipo. Na ndio maana tunasema kwamba hakuna serikali, sisi hatujawahi kutoa na hatuwezi kutoa kwa mganga wa kienyeji wa aina hiyo ambaye anakwenda kuua watu, anakwenda kuchonganisha watu, anakwenda kuwadanganya watu na anaenda kuwaibia watu kwa mlango wa nyuma. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wetu. Utajiri unakuja kwa kuchapa kazi. Utajiri unakuja kwa kulima zaidi. Utajiri unakuja kwa kufuga zaidi. Utajiri unakuja kwa kuvua zaidi. Utajiri unakuja kwa kupanua biashara zako, kwa kuuzia watu wa Songwe, wa Tanzania na mipaka ya nje. Ndio utajiri unakuja. Utajiri hauji kwa mganga wa kienyeji, kwa waganga wa tiba mbadala, hapana. Unakuja kwa kuchapa kazi, tena kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa.